Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuanika siri nzito ambayo watu wengi tulikuwa hatuifahamu. Tumeweza kushuhudia namna ambavyo stori nyingi sana zimekuwa zikizungumzwa mitandaoni kuhusiana na Zuchu kubeba ujauzito, na mara nyingine Zuchu anapakaziwa ujauzito kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ni mjamzito, lakini Zuchu akiulizwa anasema yeye sio mjamzito. Na ukiangalia katika hizi stori ambazo zimezungumzwa sana na baada ya Zuchu kunenepa, imeonyesha wazi kwamba Zuchu huenda ni mjamzito, lakini ukweli ni kwamba Zuchu hana ujauzito wowote. Tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo producer wake The Good Master aliweza kuthibitisha wazi kwamba yeye Zuchu yupo naye mara kwa mara na wala hajawahi kuona dalili zozote za ujauzito na wala tumbo lake alionyeshi kwamba yeye ni mjamzito. Anashangaa tu kuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swali likarudi kwa mashabiki kwamba ni kwa nini Zuchu hataki kumzalia Diamond Platnumz? Kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo? Na siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuanika ukweli kupitia application yake ya Mange Kimambi app akiwa anazungumza kuhusiana na ujauzito wa Zuchu au kuhusiana na Zuchu kushindwa kabisa kumzalia Diamond Platnumz. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana Diamond ni mwanaume ambaye kila mwanamke ambaye anakuwa naye katika mahusiano anatamani amzalie, na malengo ya Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza na kudai kwamba anatamani sana azae watoto au apate watoto hata 10 na kuendelea, yani timu ya mpira ikamilike kabisa, watoto 11 iwe kawaida kwake, kwa sababu anakuambia yeye ni mwanaume ambaye ana uwezo kifedha, ataweza kuwahudumia hao watoto, hakuna mtoto ambaye atateseka, watoto wote watasoma shule za international, mambo kama hayo. Diamond ana pesa, sio mtu mdogo. Sasa ukiangalia Zuchu amedumu katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa takriban inaenda mwaka wa 5 sasa hivi, lakini Zuchu hajawahi kufikiria hata siku moja kumzalia Diamond Platnumz. Unafikiri ni kwa nini? Mange Kimambi leo ameweza kutoa sababu, ameweza kueleza vitu vingi sana kuhusiana na hili jambo la Zuchu, lakini kitu kikubwa ambacho amekizungumza hapa, amedai Zuchu hataki tena kuwa mtumwa wa Diamond Platnumz. Ukiangalia kitu ambacho kimemsababisha Zuchu aendelee kuwa mtumwa wa record label WCB na kuingiza mapato makubwa sana katika hiyo record label ni kwamba yeye tayari ameshaolewa na CEO Diamond Platnumz, na kitu ambacho hakitaki tena ni kubeba ujauzito wa Diamond, yani kuwa mke kabisa. Japokuwa tunafahamu sasa hivi yupo kwenye ndoa, ni mke halali, lakini hatamani kumzalia Diamond kwa sababu ya malengo yake hapo baadaye. Na endapo Zuchu akamzalia Diamond, inamaanisha yeye atakuwa ni msanii ambaye bado anaendelea kuipatisha au kuisababisha record label ya WCB Wasafi iendelee kupata mapato makubwa zaidi, na yeye faida atakuwa anaingiza ndogo. Ni kama vile Diamond amemweka katika kifungo fulani hivi, kwa sababu wewe ni mke wangu, basi endelea kufanya kazi katika hii record label iendelee kuingiza mapato, mambo kama hayo. Na ukiangalia sasa hivi Zuchu ameshakuwa mke wa Diamond, huenda angeondolewa katika record label ya WCB na kujitegemea, angepata mapato makubwa zaidi, lakini Diamond hajampatia hiyo option, jambo ambalo limeendelea kusababisha Zuchu mpaka sasa hivi anashindwa kabisa kumbebea ujauzito Diamond, kwa sababu anajua malengo yake, future yake ni kama vile itaenda kufa, atakuwa mama nyumbani, mambo kama hayo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri hii sababu ambayo Mange Kimambi ameweza kuizungumza itakuwa ni sababu ambayo inaeleweka kweli, au ameamua tu kuzungumza ili mradi tu aonekane amezungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.